Haleluya. Kaa chini tafadhali.
Bible,
Inasema
it says,
mkinizipenda,
if you
mkinipenda mtazishika amri zangu,
love me, you hold my spirit.
nami nitamwomba Baba
I will keep my Father,
atawaletea
and he will bring
msaidizi.
a helper.
Yuko msaidizi mahali hapa.
The helper here.
Msaidizi huyo ni Roho wa Bwana, atakusaidia kupata ajira, atakusaidia kupata mtaji, atakusaidia kukuponya, atakusaidia.
This helper is Spirit of the Lord. Will help you to have will help you to have cattle, you to heal you, will help you.
Oh, mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen. Aseme amen.
Atakusaidia kurudisha furaha iliyopotea, atakusaidia.
Will help you to bring back your joy. What was lost will help you.
Yuko mahali hapa kwa sababu sisi tupo.
He is here because you are here.
Anasema walipo wawili watatu kwa jina lake, naye yupo.
Where he said, where there are two or three in my name, and he is there.
Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
He is here. He is here. He is here.
Huyu ni Yesu wa Nazareti, anakuponya, anakuponya.
He is Jesus of Nazareth. He is healing you. He is healing you.
Haleluya, unafunguliwa.
Hallelujah. You are delivered.
Pokea, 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 Biashara yako inafunguliwa, watoto wako wanafunguliwa, baba yako anafunguliwa, mama yako anafunguliwa,
Receive. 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 Business is delivered. Your children getting delivered. Your father getting delivered. Your mommy getting delivered. Getting delivered.
shangazi yako anafunguliwa, bibi yako, kaka yako, biashara.
Getting delivered. Delivered. Receive favor for business.
Pokea kibali cha biashara,
Receive favor for business.
uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima.
Be free. Be alive. Be healed. Be healed.
Ninaamuru uzima.
I command life.
Pokea afya, pokea afya, pokea,
Receive health. Receive health. Receive.
pokea, pokea afya, pokea afya kwenye biashara, kwenye ndoa, maishani.
Receive. Receive health. Receive health. To your business. To your marriage. To your life.
Pokea, pokea, pokea.
Yeah. Receive.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Receive. By blood of Jesus. By blood of Jesus. By blood of Jesus.
Kila giza ninaliondoa, kila magonjwa ninayaondoa, kila uzito ninaondoa, kila uzito ninauondoa, kila giza ninaondoa.
Every darkness, I remove it. Every disease, I remove them. Every heaviness, I remove it. Every heaviness, I remove it. Every darkness, every
Ila sisi maji wanakataza.
The same says it, but they take us not to sell water.
Wanauza shanga hizi, na wewe mwenyewe umevaa shanga hii shingoni.
And you have this such of these things that lace on the neck.
Huyu naye wa kamera Mbeya huyu. Mbeya huyu. Ha, Mbeya. Shika sadaka yako.
Take your offering.
Ni muhimu sana sadaka yako.
It's important for your offering.
Sadaka inakuondoa giza na magonjwa kwenye maisha yako.
Offering is going to move away darkness and disease in your life.
Wako watu hawajui umuhimu wa sadaka.
There's some people that don't know the importance of offering.
Wako watu hawajui umuhimu wa sadaka.
They don't know the importance of offering.
Lakini nitafundisha umuhimu wa sadaka.
But I'll teach the importance of offering.
Kornelio anaambiwa
The Cornelius, he was taught,
sadaka yako na maombi yako
your offering and your prayers,
vimefika kwa Bwana.
they have reached before the Lord.
Vimefika kwa Bwana.
They have reached before the Lord.
Hayafiki maombi peke yake.
Prayers only does not reach before God.
Hayafiki maombi peke yake.
Only prayer does not reach to God.
Ni maombi na sadaka.
It's prayer with offering.
Maombi na sadaka.
Prayer and offering.
Sadaka na maombi.
Offering and prayers.
Maombi na sadaka vinakwenda pamoja.
Prayers and offering.
Pacha ni
They are twins.
Wamefungwa leo.
Some people are bound.
Nataka nikwambie wakati wa kufunguliwa umefika.
I want to tell you the time of getting deliverance is now.
Hata fulani huko kwa nabii utafunguliwa.
Even if the one who was bind you is a certain apostle, you are here to prophet to get delivered.
Hata kama aliyekufunga ni mchungaji fulani, huko hapo utafunguliwa.
Also, the one who is writing a person, a pastor, you are here to a prophet to be delivered.
Na kama alikuweka madhabahuni, imekula kwake.
And if the person or altar, it is falling down.
Natangaza vita na wachawi Mbeya.
I declare that with the wizard in prayer.
Natangaza vita na wachawi Mbeya.
I declare war with which wizard in prayer.
Natangaza vita kwa sababu nina silaha zote za Bwana.
I declare because I have all weapons of God.
Natangaza vita na wachungaji wachawi.
I declare war with all pastors who are.
Natangaza vita na wachungaji wachawi.
All sorts of pastors.
Natangaza vita na maaskofu wachawi.
I declare that with all
Natangaza vita na maaskofu wachawi.
those who bishop and bishop who are
Natangaza vita na waangalizi wachawi wa majimbo.
those overseers who are witch, those apostles who are witch,
Natangaza vita na mitume wachawi. Natangaza vita na manabii wachawi.
the priests who are witch, the church of who are wizard.
Na wazee wa kanisa wachawi. Na watangazia vita.
I declare battle for you.
Wakati wa kufunguliwa kwao. Ni mchawi wa kimya kimya.
You are a silent wizard.
Tutajaribishana silaha zako na zangu.
We'll try your weapon and my weapon.
Najua zako nyuma yake yuko shetani,
I know your weapons behind of you is the devil.
ila kwangu nyuma yake yuko Jehova.
But to me, my side is Jehovah.
Natangaza vita.
I announce war.
Natangaza vita ya leo.
I'm announcing war from today.
Naamini nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Acha nikwambie.
Let me tell you this.
Katika wito alioniita Mungu,
About the call God called me. They say, remaining,
bado ngapi? Bado ngapi? Mshike mkono mwambie leo, mwambie bado 80 kwa jamaa.
touch your neighbor and tell me remaining 8%.
Wewe mwambie tu kama 20 iko hivi.
It is how much if it is 30%.
Awe basi. Yaani mimi nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Mimi nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Rais wetu anapenda kusema ukweli.
Our president trying to tell people the truth.
Hapendi majipu kwenye serikali yake.
He don't try to social media in the heaven.
Hapendi majipu kwenye serikali yake.
Don't want everything to the Hallelujah.
Haleluya. Mwambie mwenzako hivi.
Tell your neighbor this.
Jamaa ametumia 20%.
The person I just used 20%.
Mwambie jamaa ametumia 20%.
And I have just used 20%.
Sasa tuangalie ikifika 40 itakuwa nusu ya hii.
If it reaches 40, it will be half of this.
Unaniangalia? Yaani nimetumia 20.
I have just used 20%.
Ikifika 25
How much if it reaches 25%?
tumeonewa, tumechoka bwana.
We have disgraced.
Imefika mahali isho.
Let it come to end. Let it come to end.
Kuna jamaa nimemwona hapa. Hebu simama hapa, simama hapa rafiki yangu. Njoo hapa, njoo hapa. Haleluya. Tunaona Yesu alivyo na vijana handsome.